Studio Bwana Maina, je, Mkenya wa kawaida, mimi na wewe, tunaweza kuchangia vipi uchaguzi wa amani?
Ahmed, namna ambavyo tunaweza changia uchaguzi wa amani ni kujitokeza mapema kwanza, twende tupige kura zetu. Uhimize amani kwa ndugu na marafiki kwamba wakuwe tayari kupokea matokeo ambayo itakuwa. Kitu ya pili, ukiona mtu ambaye anaeneza vurugu, ukiona mtu ambaye anataka kuleta voter bribery, kwa sababu hizi ni vitu ambavyo kisheria hazifai kuonekana kwenye uchaguzi. Mtu ambaye anaenda kinyume na sheria na mikakati ambayo imetengenezwa na IEBC na pia katiba, ripoti kwenye stakeholders, kwa polisi na pia kwenye washikadau kwenye uchaguzi.
Sheria.
Nimeona wagombea viti mbalimbali wameweza kutoa namba ya ile mwananchi anaweza ripoti kwake. Kwa sababu hii ni namba ama hizi ni vitukio ambavyo vinaweza pelekwa hata kotini baada ya uchaguzi. So sisi kama wananchi ama watu ambao wanaenda kupiga kura tunafaa kuripoti hizi vitu ndo watu waweze kuchukuliwa mkondo wa kisheria tukielekea kwenye uchaguzi huu.
Naam, bila
Kitu ya pili, tunafaa kueneza jumbe vya amani.
za amani,
Mimi nikiwasiliana na wewe nikuwe nikiheshimu uamuzi wako wa kisiasa ama yule mtu ambaye una support, ndo tuweze kukuwa na ile mature democracy, tuweze kuelewana kwamba Ahmed, bali na wewe kuwa pande moja ya kisiasa, mimi na wewe ni jirani, mimi na wewe ni ndugu na rafiki.
bila shaka. Na siasa, uchaguzi unakuja na unakwenda, bado tutahitajiana baada ya uchaguzi.
Kabisa, kweli kabisa.
Naam, shukrani.